Vingi, si ndio? Kuna ligi ya Mapinduzi inaenda kuanza, draw imeshatoka, I mean ratiba ipo.
Yeah, ligi inaendelea, michuano ya Mapinduzi. Nimeona draw nini, ratiba imeshapangwa. Simba imeonekana pale ipo.
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo kama ambavyo tumekwambia wataanza na Mimosas tarehe 13 mwezi wa pili.
Wa Ivory Coast hao wanakuja hapa.
Ehe, lakini pia itaenda mwezi wa pili huo huo tarehe 20 ndio wanaenda kukutana na USGN, si ndio? Wanaenda kukutana tena na Simba, wanasafiri kwenda huko.
Wanasafiri hiyo kwenda Niger.
Lakini RC Berkane kama kawaida itakuwa ni tarehe 27 kwa no, hii ugenini pia wanasafiri.
Kwa Mkapa. Wanasafiri pia. Kwa hiyo watasafiri mechi mbili.
Yes. Alafu watarudi tena kwa Mkapa tarehe 13 mwezi wa 3 ambako wanaenda kukutana tena na RC Berkane, lakini watarudi tena na Mimosas tarehe 20 mwezi wa 3 ambako itakuwa ni ugenini. Alafu wanamalizia tena kwa Mkapa tarehe 3 mwezi wa 4 hii na USGN kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ratiba kamili ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Na Simba bwana wana magrupu mawili mpaka sasa hivi. Ukiacha hilo la michuano ya shirikisho, tukumbuke pia wanashiriki michuano ya Mapinduzi katika grupu lao.
Ndio.
Ukiacha Simba kuna timu inaitwa Selim View, ambapo kuna timu nyingine inaitwa Mlandege. Hii tunaifahamu pale Zanzibar ikiwa inafanya vizuri miaka ya nyuma huko.
Ndio.
Lakini pia kati wao katika kundi C, katika kundi B kuna Young Africa, alafu kuna Taifa Jang'ombe na KMKM. Hilo kundi B. Kundi A lina timu 4. Hizi makundi A mawili yana timu tatu tatu. Ila kundi A lina timu 4 ambapo kuna Azam, kuna Namungo, kuna Yoso Boys na Meli 4 City.
Sasa hiyo Abdurazak atarudi nayo vizuri kabisa kwenye robo saa pale ili tuweze kupata mambo vizuri kabisa ya mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi yatakayofanyika kule visiwani Zanzibar.
Atakuja kutuwekea kiundani. Hivi Mangungu hajatuambia chochote kuhusu kocha?
Mangungu, taarifa mbaya sasa. Maana taarifa nzuri ni hii ambayo tunazungumza, hii mbaya.
Hii nzuri. Sasa hii ya kuachana hii haiwezi kuwa nzuri. Watu wameachana tena.
Lazima atatueleza vizuri kabisa. Mwenyekiti, tumerudi tena kwako na tueleze kuhusiana na hili la taarifa ambayo mliitoa jana kwamba klabu yenu imefikia makubaliano na pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha msaidizi Thierry Hitimana kuanzia hiyo jana. Hii taarifa imekaaje mwenyekiti, na imekuwaje mpaka imefikia huku nyinyi na kocha wenu Hitimana?
Taarifa rasmi imeshatolewa kwamba tumeafikiana mkataba huo usitishwe kwa yeye mwenyewe kuomba, na sidhani kama tutakuwa na maelezo zaidi ya hayo tuliyoyatoa awali.
Mbona wakati huu mwenyekiti, na bado mapema sana toka mwalimu huyo mumchukue?
Unajua, jambo ambalo ni la msingi zaidi, hakuna mkataba wowote unaoweza kujengwa bila kuwa na makubaliano. Kwa hiyo sisi tulikubaliana na coach tukaingia naye mkataba, lakini hata hivyo yeye mwenyewe ameomba kwamba sasa nisitishe huu mkataba, na sisi tukausitisha, kwa maana kwamba mkataba huo haupo tena. Sasa hakuna upande unaolalamika, upande wa Simba umeridhia ombi lake na yeye mwenyewe amewasilisha ombi lake, tumelikubali. Kwa hiyo sidhani kama kuna hoja nyingine ya ziada hapo.
Kwa hiyo mwenyewe kocha hajatoa sababu za msingi za kufanya hivyo.
Ni ridhaa, kwa sababu huwezi kukubaliana na kitu ambacho una ridhaa nacho. Yeye mwenyewe aliridhia kujiunga na Simba na sasa ameridhia kwamba atafute changamoto nyingine katika eneo jingine, na hata hivyo ni mtu ambaye tunamchukulia kuwa ni sehemu ya familia ya Simba, kwa sababu Simba inajenga mahusiano mema na watumishi wake, wachezaji. Siku nyingine akitamani kurudi na nafasi ikawepo, tutamkaribisha na tunamkaribisha.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye benchi la ufundi la Simba, yani matatizo hakuna kabisa kama ambavyo inazungumzwa mpaka hivi sasa.
Kuzungumza, mtu anaweza akazungumza anavyojisikia, huwezi kuwazuia watu, lakini huyu anayezungumza hayo ameyapata wapi?
Maneno huwa hayakosekani pindi matatizo kama haya au shida kama hizi zinapojitokeza kwenye klabu, kuachana na mwalimu na vitu kama hivyo.
Sisi hatuwezi kuendeshwa na maneno. Wapo watu kazi yao wao kutengeneza propaganda na wameajiriwa kufanya kazi. Sasa sisi hatuwezi kuendesha timu kwa propaganda. Sisi tunakwenda na reality kwamba tuliingia mkataba na coach, coach ameomba kuondoka, ameruhusiwa. Tunasajili mchezaji, tunamweka. Wao wanaopita kudanganyika siku timu imefanya hivi, imefanya hivi, wakati wanajua wenyewe ni michongo tu. Sisi sehemu ya propaganda na michongo. Sisi tunakwenda na reality, tunapiga mpira uwanjani, tumeshinda, kwenda mbele. Hao ambao wanapiga propaganda ndio wao wanagongwa kila siku nje ndani.
Akina nani hao?
Mimi sijui kina nani.
Sasa si umewataja mwenyekiti?
Sijawataja, nimesema kulingana na wewe ulichoniuliza.
Umesema kuna watu ambao wanagongwa, wao wanaogongwa hao ndio akina nani mwenyekiti?
Wao wenyewe watajitaja.
Isije ikawa ni dongo kwa watani wenu wa jadi mwenyekiti.
Sijui, hayo ni mawazo yako wewe.
Sasa si nyinyi ni watani wa jadi, kwa hiyo unapozungumza hivi inaonekana dongo moja kwa moja linaenda kwao,
Siwezi kukaa katikati na mawazo yako. Kwa hiyo hayo kama ni yako sawa, lakini mimi nilichomaanisha ni nimesema nilichomaanisha na nimemaanisha nilichosema.
ambacho hutaki kukiweka wazi, lakini sisi watu wazima tumejua unachomaanisha.
Wewe unaniona mimi ni nusu.
It's hatari kweli kweli. Okay, tukiachana na hayo ya watu wanaogongwa gongwa hovyo, twende kwenye mimi natamani kujua kitu kimoja Huruma.
Huyo ndio mwenyekiti.
Nimemsikia mwenyekiti kwa kile ambacho amekizungumza. Sawa. Naangalia muda wa kocha ambao amekaa katika timu ya, kama kocha msaidizi. Unajua mwanzo nilifikiri kwamba haya makubaliano yametoka kwa upande wa Simba, kwamba tunataka tusitishwe akakubaliana, lakini kumbe maombi yametoka kwa kocha mwenyewe. Muda mchache sana kocha kwa nini alikuja? Kumbuka aliacha kibarua kilichomleta hapa, akaachana nao kwenda Simba, afu muda huu mfupi anaondoka, afu anatuambia kuna shida.
Ya, mimi ninachokiona naweza nikamuelewa mwalimu Hitimana kwa sababu huyu ni mwalimu ambaye ana aspirations za head coach. Of course ni head coach. Yani ametoka kwa head coach kaenda Simba kwa kocha msaidizi.
Msaidizi.
Umeelewa? Of which kuna wakati mimi unaweza usimuelewe. Kwa sababu mimi sijawahi kuona kokote duniani mtu anatoka kuwa kocha mkubwa alafu anaenda sehemu anaenda kuwa kocha msaidizi. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo sehemu ya kwanza kwa maoni yangu kwanza sikumuelewa.
Wako wengi, Yanga pale yupo.
Umeelewa? Yes, Yanga pia pale yupo. Lakini huko duniani kwenye best practice ni ngumu.
Ni ngumu kuona kitu kama hicho.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa muono wangu kwanza sikumuelewa. Lakini kwa sababu amekwenda ni fursa ambayo imepatikana ya kwenda kuwa msaidizi wa Simba, ameichukua. Lakini sasa kwa sababu na mwenyewe bado anataka kuendeleza karia yake. Umeelewa? Kwa hiyo kama ameipeleka hiyo kwamba sasa anataka kuachana na Simba this time naweza nikamuelewa kwa sababu ukiwa kocha msaidizi kazi zako ni kumsaidia kocha mkuu. Umeelewa? Yes, kocha mkuu anachokisema wewe unachagiza chagiza mawazo yako.
Lakini kwanza ni kufollow kile ambacho kocha amekisema.
Yes, ni kufollow kile ambacho kocha amekisema. Umeelewa? Na unajua huyu ni kocha ambaye ana idea zake, ana falsafa yake, ana vitu ambavyo anaviamini. Pablo ni kocha mkubwa, ana idea zake, ana vitu ambavyo anaviamini.
Hatari.
Anaviamini.
Yes. Kwa kuendelea kuwa pale chini wakati yeye mwenyewe ni head coach.
Ni ngumu.
Yeah.
Sawa.
Basi kila la heri kocha. Kila la heri.
Katika majukumu mengine.
Majukumu mengine. Mimi naamini tutakuwa, unajua ligi yetu ina timu nzuri nyingi. Tutamuona.
Wapi na Mungu au?
Tutamuona.
Wapi?
Popote.
TikTok Capital.